Fanya yasiyofaa. Unaona baba yuko bize kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Anakata mauno. Hivi ukikaa ukatafakari, mwanaume toka lini amepewa kukatika? Bwana Yesu asifiwe. Toka lini baba ukajifunga kibaba ukakatika? Hata kama ni kutafuta pesa, sio kwa namna hiyo. Tambua kwamba shetani yuko kazini. Watu wameipenda fedha, wameshindwa kuthamini utu wao. Watu wamependa majukumu na kujitwisha kwa shetani anawatumikisha bila kujua. Ukienda TikTok unasema tunalipa. Ukiwa na watu viewers labda 5,000 tunakulipa. Sasa watu wengi tumejikita kufanya uchafu ili tupate fedha, bila kujua tunapoteza utu wetu, bila kujua tunapoteza thamani yetu, bila kujua tunaipoteza taifa ambalo linatutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Vijana kwa watoto wanafanya yasiyofaa. Unamkuta baba ananyonyesha mtoto, anatamani kuvaa, wakati Mungu alivyokuumba wewe ukiwa ni mwanaume, alikupenda uishi kama mwanaume, uyafanye anayofaa mwanaume, utengeneze familia kama mwanaume. Lakini leo vijana wanahitaji kuwa mashoga, wanabadilisha jinsia zao, wanatamani kuwa wanawake. Baba analia, dunia inaomboleza wapendwa. Hivi fikiria, ungekuwa wewe ni Mungu ungefikiaje? Mtoto umemuumba ni mwanaume, unatamani akutukuza akiwa ni mwanaume, lakini leo mtoto huyo anatamani kuwa mwanamke. Na wakati mwingine anatengeneza mpaka shape anaibadilisha. Ametengeneza maziwa, anachukua mtoto wa kike au wa kiume, anasema baby, ananyonyesha, alafu akiwa anafurahi. Tafakari mama uliyebeba tumbo miezi 9, huyu mtoto anaelekea wapi? Anaye nani anayemtumikisha isipokuwa ni shetani? Bwana Yesu asifiwe. Wanaitazama pesa bila kuangalia tunaelekea wapi. Na ukiangalia watu wengi wanapotea. Wamama wengi kila ukiangalia, mama amevaa nguo isiyopendeza mbele za Mungu. Aliyejaliwa tu kidogo Mungu akampa hips. Tayari anataka aoneshe dunia nzima wamuone. Akiangalia anageuka anacheza, akiwa anajiangalia kila wakati, akiita watu wamsaidie, lakini Mungu hajampa hiyo shepu kwa ajili ya kuonesha watu wampende. Mungu amempa hiyo shepu kwa ajili ya mwanamume mmoja atakaye kuwa naye, akaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, akaishi katika maisha yenye furaha, naye akaitangaza injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wa mama, baba analia. Hapa nimeimba wimbo nasema inuka. Ni wewe na mimi tuitangaze injili ya Yesu. Ni wewe na mimi kuwaombea watu wabadilike. Ni wewe na mimi kuambia ukweli ili wasimame katika ukweli. Kwa maana Kristo amewaumba hao watu. Alimuumba Adamu na Eva ili hao watu waishi katika matakwa ya Mungu na sio katika matakwa ya shetani. Wamtumikie shetani kila wakati. Ilikuwa ni kazi ya Mungu wamtumikie yeye pekee, wakimsujudia na kumwinua, wakisema Baba unastahili sifa, Baba unastahili kuheshimiwa, Baba unastahili kuaminiwa, Baba unastahili kuinuliwa juu. Lakini leo tunafanya Mungu analia. Kanisa, mtashangaa, mnaniuliza, wengine wasionielewa watashangaa Mungu analia kwa namna gani? Mungu wetu analia anapoitazama dunia imejaa laana, dunia imejaa machafuko, dunia imejaa taabu na ziki. Mama huyu anapoyafanya haya, nyuma yake kuna watoto wanaoitazama hiyo hali ya mama, naye anatengeneza kizazi chenye laana, anatengeneza kizazi cha TikTok. Mwambie jirani yako, mimi na wewe tuna kazi kubwa ya kuwaokoa watu, kwa maana hawajaitwa wafanye haya wanayofanya, ila ni shetani anajipenyeza ndani ya watu, anawapa mizigo wakijua ni mazuri, lakini wakati huo